Okay,
Aşkta salıncak gibi sallanmam.
basi hii ni sehemu ya 236 ya Love and Secret, yani 236 ya mapenzi na siri. Sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MBC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 236 Love and Secret, yani 236 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya baba la baba, The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani ni bulbul.
O kadar bile imkansız sevginin sevgili.
Basi utamu wa burudani ulikuwa umeishia maeneo haya, na mimi ninakuunganishia kwa idhini ya MBC Magic Voice Crew. Nilimwambia vipi hivi, unafikiria kile ambacho mimi nafikiria?
Kurt Bey
Anasema Mr. Kutbey tayari anajua kwamba mimi ninajua kila kitu, kwa hiyo amekimbia. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini?
yaptık.
Nitamtafuta na lazima nimuulize kwa nini amefanya haya, na lazima alipie.
Soracağım.
Atampata wapi? Tushuhudie. Ungana na baba la baba, The Viper. Ekrem, sikiliza.
Bağırdık falan da.
Unajua niliongea upuuzi kidogo.
Benim seninle...
Mimi na wewe tunafanya biashara pamoja.
Vallahi şimdi bırak.
Sitakuuliza chochote wala sitakutendea chochote. Naomba uniache tu niende brother. Nifungulie hapa niondoke. Ekrem, sikiliza.
Ben hayatımı
Nimeishi miaka mingi sana kwa ajili ya kulipiza kisasi cha babangu.
babamın katilini
Nimempata mmoja babangu, tafadhali nifungulie.
Niko'nun intikam
Niache nikamlipize. Then nitarudi. Kama unataka kuniua utaniua.
ne istiyorsan yap.
Kama kunifunga utanifunga tena hapa.
Öldür lan beni.
Ila naomba uniache nikamue Ali Horgul.
Ya bırak git.
Niache nikamue.
Bunun canını bir alayım lan.
Sawa.
Üzgünüm Vedat.
Nilimwambia nisamee Vedat.
Daha burada kalacaksın.
Mimi siwezi kukuachilia hapa.
Burada kalacak.
Kwani una maana gani kusema hivyo?
Diyorum lan.
Mimi nazungumza nini, unaongea nini?
Diyorum oğlum.
Muuaje babangu nimempata, nielewe basi Ekrem.
Be lan.
Usiondoke Ekrem.
Beni.
Ekrem nifungulie basi.
Çözsene lan beni.
Antami. Haya ndio yale mambo ya Katai bwana.
İntikamını.
Katai is Masai, Katai kantai and antai tai. If Katai can tie and untie a tie, why can't I tie and untie a tie like a tie if Katai is Masai? Enzi hizo aliye narudi nyumbani.
Nasılsın bakalım?
Simba wangu niambie.
Olacakmışım.
Baba, mimi naenda kutailiwa. Kweli?
Nereden çıktın?
Unasema kweli? Ni kweli. Mama amesema kwamba kwa sababu amepona basi ni vema tukamfanyia suna, tukamtahiri, tukaondoa ile ngozi ya mbele, kifoko cha thembe.
Alanı net ettiririz diye niyet ettik. Biz de çok gecikmeden ancak diye düşündük.
Oğlum işte geçiyor galiba.
Basi sawa, vizuri. Kama siku zinaona kama zimekaribia, sio mbaya, tukamfanyia suna. Wazo zuri sana kutoka kwa mama. Kwa hiyo unakubaliana na hilo?
Yapalım diye.
Tabii tabii yap.
Mwambie bila shaka, kwa nini katae?
De şöyle sünnet düğünü yapalım.
Lazima afanyiwe hivyo. Pasha wangu, mambo yawe bulbul,
Şeyler
Hediye
tutamletea zawadi nyingi.
Evet.
Zawadi eh? Ndio, zawadi zitakuwa nyingi sana mwanangu.
Diye sihirbazlar.
Lazima nikuletee na magic, music, nini, mambo yawe vile, yani yana kama mapi anavyosema bulbul.
isterim.
Kwa hiyo utaniletea mtu wa mazingaombwe aweze kutoa ndege kwenye kofia.
Öyle
Ndege?
Sen olmasın o.
Sio sungula.
uçak tavşan uçak diyorum.
Sungula miwa nini baba? Mimi nataka ndege bwana. Mimi sitaki sungula. Yani hauna tofauti. Kama mjomba wako vile. Wote mnapenda ndege. Basi alimkisi mwanae.
Bir şey mi oldu?
Kuna kitu kimetokea.
Hayır yani yanlış
Sija kukuona ukiwa na furaha kama kiasi hiki kwa muda mrefu sana.
olmuştu da.
Kuna jambo lote ambalo limetokea? Basi libidi amshushe kwanza.
Oldu ya.
Alimwambia kuna kitu kimetokea Özlem.
Hem de çok güzel bir şey oldu.
Na kitu hiko ni kizuri sana sana.
Kardeşimi buldum.
Nimempata ndugu yangu. Ha, kweli? Umempata Suleiman? Kweli? Kaambia ndio. Yep. Suleiman nimempata. Tunarudi nyumbani. Tukcha ameondoka, ameacha ujumbe wa barua. Amewasusia nyumba.
Gidiyorum.
Ameacha barua na kuondoka, katuachia nyumba sisi. Sijui nini ambacho kimemtokea huyu binti.
Sevda akashusha pumzi kwanza. Akamwambia Sevda, hebu niambie nini ambacho kinaendelea?
Kız niye gitti böyle bir...
Nini ambacho kimempata huyu binti? Kwa nini atuachie nyumba bila kutuaga?
Bana kızdı çünkü.
Anasema nimemuuzi. Nimegombana naye. Na mimi ndo ambaye nimemkasirisha. Tumegombana.
Sevda.
Sevda, kwani ugombana naye lakini huyu binti ametukaribisha nyumbani kwake. Kwa nini umeweza kugombana naye?
Senin en yakın arkadaşın.
Ha? Huyu ni rafiki yako sana. Kwa nini umefanya hivyo lakini?
Anne bilmediği şey.
Amesema mama, kuna kitu ambacho huwezi kukijua. Jambo gani usilolijua?
Tuğçe
Amesema Tukche alikuwa ni puppet wa Uygar.
para için Uygar'a
Na yote alifanya kwa sababu ya kupata pesa. Nasema ndio hivyo.
Sen.
Una maana gani kusema hivyo?
Çok sevindim Ali.
I say nafurahi sana Ali.
Kardeşini bulamamanın en iyi ben.
Nina furaha sana. Yaani kwa wewe kuweza kumpata ndugu yako.
Hiç ayrılmazsın.
Nimefurahi sana.
Yoksa.
Akamwambia asante sana Ozlem.
Gözün aydın Ali.
Hongera sana Ali.
Ben de çok sevindim bulduğuma.
Yaani naamini umempata ndugu yako saizi utakuwa na amani.
Eksik olmayın lütfen.
Akamwambia nashukuru sana. Baba, nakusikiliza simba wangu.
Oğlum.
Var.
Kwani una kaka pia? Anambia ndio.
Benim bir kardeşim var.
Una mjomba sasa hivi.
Ve bu da demek senin bir amcan var.
Yupo mjomba wako.
Ama sana güzel sürprizi söyleyeyim mi?
Atakuletea kama zawadi hivi.
Bayılıyor.
Utamuona mjomba wako. Naye anapenda ndege kama wewe vile. Basi mara mlango ulikuwa unagongwa, anasema nitaenda kufungua, sijui nani ambaye anakuja. Kufungua mlango hakuwa mwingine, alikuwa ni mjomba wake na Aldija, bwana pilot, bwana Suleiman. Suleiman.
Abi.
Kaka Unajua nilikubali kama ulivyoniambia.
Nasıl abi sözün? Ha?
Nimeenda kwa Duygu, nimemwambia kwamba wewe ni ndugu yangu.
Gel dedin. Ben geldim abi.
Kwa hiyo nimeona nije, sina sehemu nyingine ya kwenda. Karibu, ingia ndani.
Şey.
Vipi? Mpo wangu Aldijani, umeshamwambia kwamba mimi ni mjombake?
Alican. Yeğenime söyle.
Twende ukajionee mwenyewe.
Veren.
Naongelea nje. Basi anachoma ndani mwamba. Anaingia ndani anakuta familia inamsubiria. Karibu. Anaingia na oh, pilot.
Hoş geldin
Namaanisha Suleiman.
Süleyman.
Karibu sana. Asante.
Ben.
Shemeji Ozlem. Dada.
Demek Ali'nin aradığı kardeşi sendin.
Karibu sana. Unajua Ale alikuwa nakutafuta kwa miaka mingi kila siku. Vizuri, ameniambia pia.
Gel gel.
Karibu, karibu mdogo wangu.
Abin seni nasıl
Yaani ungejua jinsi gani ndugu yako alivyokuwa anakutafuta usiku na mchana, miaka yote, kila siku alikuwa anakufikiria wewe.
alacak? Gündüz sen bir kar küresi vardı.
Kuna snow globe fulani hivi, alikuwa hataki hata mtu aiguse yani.
Dokun. İkinizin de gözü
Lakini nawapongeza nyote kwa kuweza kukutana. Shukran.
Teşekkürler.
Tunashukuru sana mama. Na kingine, wewe ni mama mzuri sana.
Yani. Benimki ana yoksa maşallah babası gibi duruyorsunuz.
Yaani binti yako naye ni mzuri kama wewe, mashallah. Yaani amefuata tabia zako. Basi mama kafurahi kweli kweli kusifiwa. Kwa mara ya kwanza namuona mama anacheka hivi. Aise, wewe ni mtu mzuri sana. Anacheka mwenyewe.
Gerçekten Ali'nin kardeşi olduğuna emin.
Kwa hiyo sasa mko tayari, wewe na ndugu yako mko pamoja.
Alican.
Alijan, njoo nisalimie basi.
He?
Akamnyanyua. Nisalimie.
Sen benim
Wewe ni mjomba wangu, baba ameniambia.
Ne dedin ne?
Kweli?
He?
Hivi umesemaje?
Bir daha ne dedin sen?
Umeniitaje? Hebu ita tena kwanza.
amca.
Mjomba wangu.
Ha.
Kweli eh?
Kaç tane amca?
Hebu ita tena kwanza kama sijasikia vizuri hivi.
Oğlum ne düşünüyorsun?
Yaani mimi nafurahi sana. Kuna mjomba mmoja tu ambaye ni mimi.
Benim bir tane bakayım.
Hebu nibusu kwanza. Mwa.
Amca da bakayım.
Kweli?
Amca.
Hebu niite tena mjomba. Jamani mjomba wangu huyo, nitakukula mimi wewe.
Amca.
Basi furaha ya pilot kujijua kwamba naye ana ndugu.
Amcası işte.
Anafurahi kuona kwamba angalau naye anaweza kaitwa mjomba.
Abla.
Basi huku Yuda Vadi bwana kanunua pipi nyingi, anatembeza mtaa wote. Kila mtu chukua pipi moja, Ali amempata ndugu yake. Watoto chukueni pipi, chukua pipi, chukua pipi.
La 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 la.
Wanagombania zile pipi ambazo amenunua bwana Yuda Vadi.
Sen bunları niye daha?
Lakini Yuda Vadi, kwa nini umenunua pipi nyingi hivi?
Sevinçten
Kwa sababu ya furaha, na furaha sana leo.
Ahsen abla. Ahsen isterim.
Sister Hassan, hebu chukua pipi hizi. Mwalimu wale amempata brother yake, amempata ndugu yake, kwa hiyo chukua pipi hapa.
Sen de kahraman mısın?
Mjomba, babangu mimi ni shujaa. Hivi nawe ni shujaa pia?
Hem de ne kahraman.
Alimwambia hivi unaonaje suti nilovaa? Mimi sio shujaa. Na mimi nitavaa suti pia kwa sababu naenda kufanyiwa suna.
Pelerin giyecek. Evet olacak.
O diyor.
Kweli?
Ne diyorsun?
Unafanyiwa suna?
Evet.
Yeah.
Sen de sünnetime gelecek
Si utakuja pia?
Tabii ki gelecek.
Bila shaka lazima aje, na huyu atakuwa baba yako wa dhahabu.
Kirvesi
Vallahi mı?
Kweli?
ki.
Ndiyo, lazima baba yake wa dhahabu kwa sababu hana mjomba mwingine zaidi ya wewe.
Amcası.
Kwa hiyo lazima wewe uwe ndo baba yake wa dhahabu siku hiyo.
Ne demek
Baba wa dhahabu ina maana gani mjomba?
Kirve.
Yaani ina maana kwamba baba wa dhahabu maana yake yani mimi nitakuwa siku hiyo nitakupa chochote ambacho unachokihitaji.
Şey demek. Lan adam demek. Yine var ya.
Yaani ukiomba chochote kile inabidi nikupe.
Ay çok ömür çok.
Yaani kama vile kwenye Aladdin vile. Unanichekesha kweli. Umetoa wapi mistari hiyo?
Bu laf. Ay.
Unanichekesha wewe Suleiman. Yaani mama na pilot wanaelewana kweli kweli.
İnşallah
Amesema na wewe ni mtu mzuri sana.
sen yapacak mısın gerçekten?
Kwa hiyo utanipa chochote ambacho nahitaji. Chochote kile.
ne dilersen.
Chochote utakachoomba nitakupa.
Ben ne dileyim?
Kwa hiyo hata sisi naweza nikaomba.
Araba de, araba olsun.
Sio uombe, nataka uandike. Unaandika alafu mimi nakwambia.
Hı?
Mimi nataka ndege.
Ne mi seviyorsun?
Unataka ndege? Ndege tu.
Gerçekten uçak bilir
Ndio, nataka ndege ambayo nitakuwa narusha na remote na paa hivi.
mi?
Ambia kweli wewe jembe langu aisee.
Böyle
He, anapenda ndege kama mimi huyu.
Pardon.
Akajikuta amesema misemo fulani hivi.
Tabii.
Ya sasa ukae na baba yako alafu jambo limekuchekesha afu useme mamake.
Kafemi kapattılar. Ama bak sana sözüm olsun.
Alijisahau kwamba amekaa na watu wengine, akajikuta ameropoka maneno yale ya kihuni huni akayaleta.
Sırf
Akaambia usijali, pia mimi nina ndege ambayo nimeifanya mgahawa.
Uçak var.
bildiğin uçak. Sadece
Ndege kwa mgahawa? Akasema ndio, lakini hairuki, lakini kila kitu ndani kipo kama ndege.
her şey.
Ben de götür oraya.
Inawaka. Basi utanipeleka mimi hapo.
Seviyorsun sen.
Bila shaka, wewe nisikupeleke.
Evet.
Usijali. Yaani huyu kama mimi.
Ya.
Yaani damu yetu kabisa hii.
Allah bana
Huyu wa kwetu bwana. Yaani anapenda ndege kama mimi.
Anladım ben.
Sasa hapa nimeelewa kwani uliitwa pilot. Basi mlango ulikuwa unagongwa, sijui nani mwingine anakuja. Ozlem ilibidi aende akafungue.
ait olmak ne güzel bir şeymiş be abi.
Aisee, nafurahi sana.
Kucaklayabilmek.
Yaani kukaa hapa na mpo wangu, tunakaa pamoja.
Çalacak. Ise.
Nafurahi sana kwa kweli.
Senin gibi bir
Nimepata nyumba ya kugonga mlango. Maana nilikuwa hata sijui nyumba nani gonge mlango kwa kweli.
adammış.
Alikuwa ni Yuda Vadi amekuja.
Hocam.
Mwalimu we, nafurahi sana.
Böyle abi kardeş ne kadar güzel.
Yaani wewe kuweza kumpata ndugu yako nina furaha sana. Alimkumbatia rafiki yake.
Sağ ol. Sağ ol.
Asante sana Yuda Vadi, asante sana.
Demiştim değil mi pilot abi kardeşin olur?
Yaani nilikwambia lakini pilot ni ndugu yako, lakini hukutaka kunielewa. Ulisema kweli bwana. Ulisema kweli.
O bakma.
Pilot ye, usije.
Bakmaz sarıldı.
Tafadhali, sitaki. Ushanikumbatia inatosha. Sitaki unikumbatie tena.
Dur yavrum.
Mimi pia sitaki. Akamnyanyua mama bwana. Hey, hey. Kinachofuata bahati yake ikajamzungusha. Mama anaogopa kweli kweli. Yuda Vadi akiwa na furaha anamnyanyua yeyote, anampeleka juu, ajali kwamba ni mzee, kazeeka. Mama kuwekwa chini anahema kweli kweli. Anakohoa kweli kweli. Wanacheka. Hivyo ndivyo Yuda Vadi akifurahi. Kuna mzee fulani huwa anabebwa kila siku. Bahati yake leo yuko mbali. Sasa wanakaa hapo wanadiscuss.
Yani yıl düşmezdi.
Yaani unajua ashindwa kuamini.
Yani Ali Hoca'nın kardeşi.
Yaani kwa miaka 40 yote kwamba Ali na pilot ni ndugu.
Allah'ım
Yaani aisee, Mungu huyu bwana.
Ya anne.
Yaani mama mwenyewe anashindwa kuamini kabisa.
bunlar çocukken hiç ayrılmamış olsalardı
Kwa hiyo tangu watenganishwe wakati wapo wadogo na kuja kukutana sasa hivi.
olacaktı değil mi? Yazık.
Na ndio maana amepitia yale maisha mengine, lakini bila kutenganishwa angekuwa kama Mwalimu Ali.
Da yaygın bir düşünsene.
Asingeweza kupitia maisha magumu kama yale.
Diyorum.
Ndio maana siku zote nilikuwa nasema ana moyo mzuri, ila amelazimishwa tu kuingia katika hayo mambo.
O kötü işler. Mecbur. Pilotun özü de Ali Hoca'nın özü gibi tertemiz.
Ana moyo kama Mwalimu Ali vile.
Duygu.
Hebu sikilizeni kwanza jamani.
İstediği kadar böyle işlerde insanın onun bir şey olmaz.
Haya mambo sio kwamba naingilia, lakini haya mambo hawezi kumwacha. Hawezi kuwa kama Mwalimu Ali. Wala hakuna ambacho kitabadilika kwake. Atakuwa atabaki pilot kama pilot vile vile. Mzee bado hataki kukubali kubali hivi. Lakini sisi tunasema tutamlainisha.
Çok da sana yavrum.
Aise, nimekupenda sana kijana.
Bir amcası oldu.
Yaani wewe ni mtu mzuri sana. Yaani na furaha DJ ni kupata mjomba kama wewe.
O şans anneannesinden Allah.
Hata wewe pia. Yaani ana furaha na ana bahati kuwa na bibi kama wewe. Umeona Ali? Basi njoo nikuage. Alimuaga mjukuu wake.
İyi hadi ben yolcu edeyim.
Basi nitakusindikiza mama.
Sağ ol.
Hocam ben Alican'ın sünnet işleri.
Mwalimu we. Basi mimi ngoja nikaandae sherehe za kumfanyia suna Aldija.
Söyle.
Basi sawa.
Oğlumun düğününe. O iş sende.
Andaa kila kitu kiweze kuwa sawa, jukumu linakuachia wewe Yudavadi. Mimi nataka kwenda na kaka Yudavadi.
Ben de diyeyim.
Twende wote.
Gelsin hocam.
Mwalimu Ali, acha tu niende naye.
Düğününü versin.
Tukaandae hizo sherehe pamoja. Tukatoe taarifa watu waweze kuja.
Tamam.
Basi sawa, nendeni.
İyi hadi gel bakalım.
Basi kabla ya kutoka twende kavae kwanza jacket.
Hiç merak etme hocam.
Basi vizuri sana. Tunarudi kwa pilot.
Anaambia lakini kaka, sasa Özlem unamfanya nini?
Bu Özlem Hanım'la ne yaşadım ablam?
Na mimi ninachojua bwana, shemeji yangu Sevda.
Ne bileyim.
Kwa hiyo huyu Özlem inakuwaje?
Şaşırdım. Özlem benim.
Akamwambia unachanganyikiwa nini sasa? Özlem ni mke wangu wa zamani. Akamwambia ah.
Ne diyorsun ki?
Maana tayari ushampropose dada Sevda, shemeji Sevda.
Eski yengen.
Sasa na huyu naye pia nikawa nashangaa.
Yalnız bir şey. Senin bu eski kayınvaliden var ya.
Lakini mama yake unajua ni mtu mzuri sana kama malaika hivi.
Ben çok sevdim.
Ana moyo mzuri sana.
Çok sevdim.
Nimempenda sana kwa kweli. Akaambia ese, kwa mara ya kwanza ndo nimemuona Auntie Nilüfer akiwa anacheka.
Onun tanıştığı birine davrandığını ilk
Yaani huwa acheki na mtu. Yaani damu zenu zinaendana kwa kweli.
ha.
Au umemloga nini? Hakuna kaka bwana. Nimloge wapi?
O tüy var ya. Bir İlhan Baba
Lakini mzee Ilhani bado anashindwa kukubali mimi niweze kukutana na Duygu.
hala gizli gizli görüş. Peygamber.
Tunakutana kisilisili tu hivi. Sasa sijui itakuwaje.
Dur bak.
Akamwambia usijali, nitazungumza naye.
Milan abi. Yalnız C.
Kila kitu nitakiweka sawa. Na kingine itabidi Sevda na Duygu pamoja mimi na wewe tukutane sehemu hivi.
Sevda, duygu niyetine
Tufanye kasherehe.
Ha.
Wakati unaongea hivyo Özlem anasikia huko. Sijui itakuwaje hapa.
Hayatta izin
Sidhani kama balaa litakuwa zito.
onu hallederim.
Twende katika sehemu ya 137 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi, maana mambo yako mule mule.